Leo tunaye mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara katika wilaya ya Muleba, Mr. Khalfan Abubakar Fadhili. Anao machache ya kutuelezea. Karibu Mr. Khalfan.
Okay, kama ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa Khalfani Abubakari Fadhili, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wilaya ya Muleba. Dada Lina, jumuiya yetu ni jumuiya ambayo ipo kwa ajili ya kuwaunganisha wafanyabiashara na kuwaongoza na kuwasemea. Ni chombo maalum kwa ajili ya kuwasemea wafanyabiashara katika wilaya yetu ya Muleba na kiujumla Tanzania nzima, kwa sababu jumuiya ya wafanyabiashara JWT imesajiliwa kitaifa, inatambulika kitaifa, hivyo matawi yake mkoa, kanda na wilaya, kama mimi nilivyo mwenyekiti wa wilaya inayowakilisha JWT. Unaposemea biashara inayoingiza pesa kigeni, ni biashara nyingi kiujumla, kwa sababu kwenye wilaya yetu tulivyo na ziwa Victoria, tuna ufugaji wa samaki, tuna uvuvi wa samaki, mazalia ya samaki. Hivyo ndo bidhaa ambayo tunauza nje ya nchi na ndani ya nchi. Kwa hiyo pesa ya kigeni tunaipata kupitia ziwa Victoria, na pia tunacho kilimo cha kahawa. Kilimo cha kahawa pia ni biashara, kutoka kwenye kilimo kuingia kwenye biashara, ambapo biashara ile tunauza nje, tunapata pesa ya kigeni kama ulivyouliza swali lako. Kwa hiyo biashara ya nje, yani biashara tunaiuza nje kwa Muleba kuingiza pesa ya kigeni ni nyingi sana. Nimetaja biashara kama mbili hizo za samaki na kahawa kama sehemu ya kielezo cha biashara nyingine nyingi ambazo tunazo Muleba.
Unayo takwimu ya wafanyabiashara katika wilaya yako ama walipa kodi?
Tukiangalia wafanyabiashara wapya ambao kwa mwaka 2022 2023, huu mwaka mpya wa serikali, ni ongezeko la wafanyabiashara 397. Lakini wakati huo wameongezeka wafanyabiashara 397, amefunga biashara mtu mmoja. Kwa taarifa niliyopata TRA ni kwamba amefunga biashara mtu mmoja. Hivyo naona kwamba wafanyabiashara sasa kati ya wale ongezeko la 397 kufunga biashara mtu mmoja ni takwimu ambayo ni nzuri, si mbaya. Na pia pengine kabla hujaniuliza wewe, unaweza ukasema kwa nini yule alifunga biashara mtu mmoja? Ni kitu ambacho ni jaribu kuzungumza na manager wa TRA wilaya Muleba, alinipa ushirikiano, tukazungumza kwa kina. Ni sababu zake binafsi tu, si za kibiashara sana, ni zake binafsi. Kwa hiyo ilimlazimu yeye afunge biashara. Kwa hiyo takwimu inaenda vizuri, na ndio maana unaona hata target yao kama 2021 kwenda 2022 walikuwa na target ya kukusanya bilioni 2.9, lakini walipata bilioni 3.8, na target yao ya 2022 2022 2023 mwaka huu wa serikali sasa wameweka target ya kupata bilioni 3.2. Lakini kwa namna jinsi Muleba inavyoamka, biashara inavyokwenda, mabadiliko yanayoingia, watavuka kiwango hicho. Unaweza ukashangaa tunarudi kuzungumza, tutazungumza bilioni 4 something. Kwa hiyo niseme kwamba kwa namna biashara inavyokwenda Muleba, biashara inaenda vizuri kiujumla, na ushirikiano ni mzuri baina ya watendaji wahusika wanaosimamia hizi njia za kibiashara, kusema maafisa biashara, watu wa TRA, tunaenda nao vizuri. Ndio maana unaona hali hii ya kutofunga biashara, kuendelea kufungua biashara inazidi kuongezeka. Kwa maana hiyo tunaendelea kuongeza kipato, na kupitia jumuiya hii ya JWT ni tunaendelea kuna namna tunatoa elimu kwa wafanyabiashara walio wengi, hasa wale ambao waliamini katika kukwepa kodi, waliamini katika kufanya biashara kwa njia ya uficho, lakini leo hii wale wanajitokeza kwa wingi kwenda kulipa kodi, yani ni mambo rafiki sana. Kwa hiyo na kama ukizingatia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alisema kwamba hahitaji kodi ya maguvu, ni kodi ya mazungumzo, kodi ya wazi, kodi ambayo si ya kubambikia watu. Kwa hiyo watu wamekuwa huru sana, watu anamuona afisa wa TRA ni rafiki, hatokii afisa wa TRA akakimbia. Kwa hiyo wanapata nafasi ya kuzungumza pamoja, kuweza kuelezana hili limekwenda vipi, hili linatakiwa lifanye vipi. Ndiyo maisha tulionayo sasa hivi katika Tanzania hii ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Tuko kwenye wiki ya vijana. Ningependa kujua ni asilimia ngapi ya vijana wanaofanya biashara Muleba?
Kwa Muleba vijana ni wengi makadirio, na siwezi, sina takwimu vizuri katika asilimia, lakini kwa mtizamo wa haraka haraka walio wengi wanaofanya biashara kwa sasa ni vijana, ni wazee ni wachache. Unajua kawaida biashara mzee inabidi apumzike, amrithishe kijana, kijana akimbie na hiyo biashara, ama azalishe kijana katika. Unajua sasa hivi vijana ndo wanaamka wanakimbia sana. Kwa hiyo ni asilimia sina, lakini kwa macho ya haraka haraka ni asilimia kubwa. Kwa kiwango kikubwa Muleba vijana wamejitoa, wanajitahidi, wanafanya biashara, na ndio maana unaona mji sasa umeanza kuamka, wilaya imeanza kuchangamka. Na
Unajua sisi vijana tumejihusisha sana kwenye biashara tofauti tofauti, lakini unajua kila biashara ina faida na changamoto. Ni changamoto gani wanazipata vijana katika ufanyaji wa biashara zao?
changamoto katika biashara huwa hazikosi. Changamoto ni nyingi sana sana, lakini pia nikisemea changamoto, kuna kitu kinachoitwa mtaji. Mtaji ni changamoto. Yaani kila mmoja ukimwambia changamoto kwenye biashara ni ipi, atakwambia ni mtaji. Sasa hao vijana nawazungumzia, basi tutawazungumza katika changamoto ya mtaji na mazingira ya wanapataje mtaji. Na ili upate mtaji kuna namna ambavyo lazima utasimama, ama utakopeshwa. Je, wanakopesheka? Wanakopesheka katika mfumo upi? Ama je, wanafanya biashara katika trust ipi? Na ni watu gani ambao wanawaamini na kuwawezesha katika biashara, wanawabeba katika mfumo gani? Na pia sasa changamoto nyingine ni vijana wao kutoamua kuunganisha nguvu na kutengeneza timu moja alafu wakaweza kufanya kazi, kwa sababu mkiungana mtaji mdogo utakuwa mtaji mkubwa. Lakini walio wengi tuna ubinafsi, kila kijana anahitaji kukimbia njia yake, na ndio maana tunachelewa. Yani tunakokwenda ni karibu, lakini tunazunguka sana kufika pale tunapoelekea, na kinachotuzungusha ni ile nukta ya sisi wenyewe kukosa kushirikiana na yani vijana wakishirikiana, niseme wakaamua sasa tunaenda mathalan, wanaenda kufata bidhaa China, hawawezi kwenda wote kama inavyotokea wakaenda, atakwenda mmoja. Sasa yule mmoja ataenda kwa niaba ya kundi, huyu atamletea hiki, huyu atamletea kile, huyu atamletea kile. Gharama zile za kusafiri atakuwa amezisave, amemchangia mtu mmoja. Kwa hiyo wakiungana vijana, ambayo sasa ni changamoto kwao kuungana, yani hawakubali kuungana haraka haraka. Wakiungana vijana, basi watakuwa wameondoa hiyo changamoto nyingine ya umoja. Wana changamoto nyingine ya umoja. Yani baada ya mtaji kuna kitu kinaitwa umoja. Vijana wengi hawana umoja katika kufanya biashara.
Vipi kuhusu hasara? Unajua bana, biashara hii changamoto haiwezi kukosa hasara. Vipi kuhusu hasara?
Hasara ya mfanyabiashara sometimes ni siri yake, na unajua mtu anapoingia kwenye biashara utaona anachipuka na kwenda na kwenda, lakini kuna mwingine anafanya biashara unaona hatembei, huyo ndio anatembea, yani hanyanyuki, hasogei, huyo yuko kwenye hasara, anatembea na hasara. Ndio hiyo hiyo tunarudi nyuma kwamba amekuwa na ubinafsi. Sasa unapokuwa na ubinafsi kuna muda unachelewa sana, lakini kama mmekuwa na umoja, hizo mambo zinakuwa kidogo hazitokei. Kwa hiyo ni vigumu sana kuisemea biashara ambayo ya mtu huijui anafanya nini, yeye biashara faida yake na hasara zake anakuwa anajua yeye, wewe unamwangalia tu barabarani anavyokimbia.
Ushauri gani labda unataka kuwapa watazamaji wako?
Mimi nitatoa ushauri kupitia matamko ambayo yametokea katika wiki hii. Katika wiki hii kuna matamko mengi yametokea wakitubeza sisi Wahaya. Sisi Wahaya tumebezwa sana, lakini wanaotubeza wanatubeza kwa malengo ya kutuamsha tutoke tulipo tusonge mbele. Wanasema tunaishi kwa mazoea. Mfano, Mheshimiwa Chalamila mkuu wa mkoa ametusema kwamba tunasingizia vita, tunasingizia HIV, tunakaa kwenye maneno maneno, yani tuna porojo nyingi badala ya kuingia kwenye vitendo. Sasa ile kuna watu wameipokea kitofauti, lakini katika maana halisi ya yule mheshimiwa alikuwa analenga kutuamsha, kututoa hapa tulipo twende sehemu nyingine. Mfano, ni ukweli vita ya Kagera sisi hatukuwepo, lakini sisi ndio tunatakiwa kufanya biashara.
Lakini sisi ndio tunazungumza vita ya Kagera iliturudisha nyuma. Hiyo HIV ilipotoka sisi hatukuwepo, na unakuta mtu ameshupaa. Msemo wake anasema wewe unashupaa na HIV unayo? Kama hauna HIV sasa imekurudishaje nyuma? Sasa ina maana katika kizazi chetu hii vita ya Kagera tuiweke katika historia, lakini si katika kutembea nayo. Yaani tusibebe vita ya Kagera, tusibebe zile stori za HIV kwamba tunaziweka kichwani tunatembea nazo. Hapana, tutoke katika fikra hizo, tuingie katika mwendo wa kuendea biashara sasa, kuendea mambo ambayo yanaweza kauvusha mkoa wetu, wilaya zetu, maeneo yetu kubadilika, yani tuchape kazi. Lakini pia wakati huo kuna jambo jingine unaweza kuchukulia simple sana kwamba kwa nini wanatusema sisi Wahaya hivi na vile. Huenda labda ni njia zao za kutukwepa. Watu wasitukwepe, watu wafanye majukumu yao. Sisi katika mkoa wetu ni mkoa ambao ni kijani. Ule mkoa hauna kukaukiwa. Yaani tukiingia kwenye ukame hatukaukiwi kivile, tuna mazao. Sasa watu watumishi, watu waliosomea vitu fulani, waliosomea kilimo, waliosomea biashara, waamke waangalie ni biashara gani au kilimo gani kifanyike sasa kuinua mkoa wa Kagera, wakipe nguvu hicho kilimo, wakulima, wafanyabiashara wapewe nguvu kufanya hiyo biashara, na tupate watu wataalamu wa kuchakata hii mipaka iliyotuzunguka katika mkoa wetu, kwamba tunanufaika nayo vipi. Tuna mipaka ya nchi kama tano, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo wanakuja, tunatumia Ziwa Victoria kwenda Kenya. Kwa hiyo hizi nchi tano ambazo tunaweza tukapenya kufika kwao, waangalie tunaweka nini kule, kuliko sasa wanatuacha. Huwezi kuamini dadangu kwamba tuna ndizi sisi, ndizi zinakwenda Dubai, ndizi zinakwenda London, nani Birmingham. Wanaopeleka ndizi kule ni Waganda. Waganda wanatoa wapi ndizi? Wanatoa ndizi hapa tu jirani, wanatoa Karagwe. Karagwe ni Tanzania, lakini ile ndizi inatoka Karagwe inavuka inavyovuka, wanajua inavukaje. Mkulima wa Karagwe anatumia hela mathalani, anaweza akauza mkungu wa ndizi 3,000, lakini yule Mganda ule mkungu atauza shilingi 50,000. Pesa ile ina maana Tanzania itaingia shilingi 3,000, lakini Uganda itakwenda hela kuanzia shilingi 40,000 na kuendelea. Sasa na ile ndizi ikishafika Dubai au ikishafika Uingereza kule wanatambua ni ndizi ya Uganda. Ile ndizi ni ya Tanzania, lakini kule inatambulika ni ndizi ya Uganda. Sasa hayo mambo lazima waamke, wayachakate, waangalie sasa tutengeneze njia gani. Sisi tuna kilimo cha biashara, tunacho kilimo cha chakula. Sasa hiki chakula chenyewe ni biashara. Chakula chetu tunakula sisi, tunauza wapi tena? Wajiulize mambo kama hayo. Wasitulazimishe kwamba sisi tunatakiwa kula ndizi tu. Ndizi tunakula ndio, lakini ndizi tunauza pia. Sasa tunauzaje ndizi iweze kumuinua huyu mkulima? Watoke maofisini, waweke mipango mikakati, waangalie masoko katika nchi zilizotuzunguka na nchi nyinginezo, kwamba ndizi inaweza ikaenda vipi. Waganda watakwambia ndizi ile, ndizi ni ya Uganda, sawa? Wakiwa kule Uingereza kuna mtu wa Birmingham watakuwa wanakuambia ndizi ya Uganda, kwa sababu Waganda wako kule, kumbe ndizi ya Tanzania. Sasa wataalamu wa kilimo, wataalamu wa biashara wakiungana wakaangalia sasa hiki kilimo cha ndizi kinakuwa ni kilimo cha kibiashara, wanakuwa na njia za kuwarahisishia sasa wakulima. Sasa leo naweza nikazungumza kwamba ndizi inaenda Uganda ili iende wapi Dubai, wapi Uingereza, watu wakaanza kutamka neno magendo. Kuna biashara hakuna magendo. Yani neno magendo linakuja kutuzofisha sisi watu wa mipakani. Kwa hiyo hizo ndizi sasa hivi wakizishtukia watasema magendo, lakini neno magendo linakuja kutuzofisha sisi wa mipakani. Hakuna magendo. Waweke utaratibu mzuri jinsi ndizi jinsi kwamba biashara ndizi unaweza kaivushaje kuipeleka Uingereza, unaweza je, au kwa nini ivukie hapo na sisi tusilete liboing hapa likabeba ndizi likapeleka Uingereza, kama kuna masoko yanaweza kupatikana kule. Ni vitu vya kukaa wataalamu wakachakata wakaangalia sasa namna gani wafanye. Na mimi niseme kwamba mkoa wetu ni tajiri sana, tuna vitu vingi sana. Mkoa wetu tuna ziwa Victoria. Kuna mikoa haina ziwa Victoria, kuna mikoa ina ukame, lakini natuzidi utajiri. Sasa ni kwa nini natuzidi utajiri?
Ni mikakati ambayo imewekwa makusudi katika mikoa ile kusonga mbele, lakini sisi hakuna mikakati madhubuti ambayo ipo kwa ajili ya kutunyanyua. Sasa sana sana watakuwa wanatuambia Wahaya wale Ishomile, Wahaya wale hiki na kile. Hizo ni sababu. Yaani mimi naweza kusema hizo ni sababu tu ambazo wanazileta kutudhoofisha. Hatuzitaki. Tunahitaji mipango, tunahitaji mikakati tuweze kusonga mbele. Leo tunaweza nishukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ametuletea mazingira ya kutuongezea watu katika kuleta vyuo. Sasa ile ni fursa kubwa. Wale wanafunzi wanaokuja katika hivyo vyuo ambavyo unaona anasema kinakuja chuo cha Dar es Salaam University Dar es Salaam, Dodoma, UDOM itakuwepo, nasikia kuna chuo cha Morogoro MUM kitakuwepo. Kwa hiyo wale watu, kumbuka, tutakuwa tuna wageni wasiopungua 7,000 kwa mwaka katika mkoa wetu. Katika watu wale 7,000 wanaokuja huku wakihitimu, sio kwamba wataondoka. Kuna wanawake tutawachukua huku, watakuja kusoma huku, kuna ongezeko itakuwa inaongezeka huku. Sasa wale watu kuongezeka ni fursa nyingine. Kwa hiyo wafanyabiashara wa maji wa nini, vitu kama hivyo. Sasa kila kitu ni fursa. Kwa hiyo vile vyuo kuja kwetu ni fursa. Hiyo sasa ndio tunaweza kusema ni mikakati ya kuinua mkoa wetu wa Kagera. Sasa masuala ya kutuambia sisi bwana, sisi ni wazembe, sisi tunakaa kwenye historia, hii tutoke huko, tuingie katika vitendo.
Mpenzi mtazamaji, huo ndio mwisho wetu. Asante sana. Keep watching. Pia usisahau kusubscribe on YouTube.